Changanye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, tuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Nikitinga barakoa sarani nikulinde na wewe, inabidi kujitoa wewe nami tujikinge wenyewe, tuosheni mikono bado, chunga mbali na mwenzako, cheki joto kila wakati, hivyo tutaishinda kwa kasi. Unapo dalili nenda kituo cha afya
DJ, wakati Mheshimiwa Rais akiwa anajiandaa tayari, lakini amekwisha saini ile hati ya ridhaa ya yeye kuweza kupata chanjo hiyo kama wengine ambavyo watakuwa nao watafanya. Kwa Mheshimiwa Rais tayari amekwisha saini fomu ile maalum ya ridhaa ya yeye kukubali kuweza kupata chanjo hiyo.
Dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji, achana na stori za upotoshaji. Corona ipo kweli na inaua, fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima, ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine. Haya, sauti ya Mama Samia ikisema, tumtangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
Mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari, usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana, kupeana mikono.
Ukiona dalili kapime, mkiwa watu
Na Mheshimiwa Rais tayari amekwisha pata chanjo yake, hivyo kama tulivyoweza kushuhudia, na anakabidhiwa cheti chake ambapo ameweza kupata chanjo hiyo. Na Mheshimiwa Rais anasema kwamba ukishachanjwa tayari maelezo yako yanaingia katika database duniani kwamba wewe umeshapata chanjo hiyo. Na sasa basi nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Mkuu akiambatana na Katibu Mkuu Kiongozi, vile vile Waziri Mkuu mstaafu na mwenza wake, waheshimiwa mawaziri nao watafuata, baadhi ya viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama niliowataja akiwepo pia na CDF ambaye naye pia ataungana nasi katika zoezi hilo, vile vile makatibu wakuu na viongozi wa dini nao.